Ili kuwa na familia yenye afya bora na isiyokumbwa na magonjwa ya mara kwa mara, tumia unga wa mahindi kutoka Nurusembe wenye virutubisho na madini. Nurusembe ni wazalishaji wa unga wa lishe bora wenye madini wanaopatikana mjini Makambako mkoani Njombe. Wasiliana nao kwa namba 0784 680 453.
Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony akiwa ameambatana na mtaalamu wa sekta ya kilimo, ambapo miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na kutafuta ufumbuzi wa changamoto ya uagizaji wa mafuta ya kula. Waziri Mkenda amesema kuwa ifikapo Juni 13 mwaka huu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano wa kuhamasisha kilimo cha alizeti mkoani Singida, ikiwa ni njia mojawapo ya kuikabili changamoto ya uagizaji wa mafuta ya kula nchi za nje.
Dodoma, amekuja kwenye Wizara ya Kilimo na timu yake kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kuonyesha kwamba kwa kweli mkuu wetu wa mkoa pamoja na kwamba anasimamia makao makuu ya nchi, lakini anakipa kilimo kipaumbele kikubwa. Lakini kikubwa ni kuhusu kilimo cha alizeti ambacho waziri mkuu wetu atazindua kampeni rasmi tarehe 13 mwezi huu kule Singida. Hasa ningependa nizungumze mambo mawili. Kuna ubunifu wa aina mbili. Moja, Wizara ya Kilimo imeamua kuweka nguvu kubwa sana kwenye shughuli za ugani. Kama nilivyoeleza kwenye bajeti. Bajeti yetu haijabadilika ceiling. Bajeti ambayo tunaimaliza sasa hivi ni sawa na bajeti ambayo inakuja mbeleni. Lakini tumeamua kubadilisha matumizi. Tumepunguza matumizi maeneo mengine, tumeongeza yale maeneo ambayo tunataka kuyawekea mkazo kipindi hiki. Kwa mfano kwenye shughuli za ugani, bajeti inayoisha mwezi huu wa sita, fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za ugani ni shilingi milioni 603 tu kwa ajili ya shughuli za ugani nchi nzima. Tumebadilisha badilisha matumizi hapa wizarani. Tutakapoanza tarehe 1 mwezi wa 7, bajeti ya shughuli za ugani, yani extension service, itakuwa shilingi bilioni 11.5. Kwa hiyo bila kuongezewa fedha kwenye wizara, tumeweza kuongeza fedha za shughuli za ugani, yani shughuli za mabwana shamba, kutoka shilingi 603 milioni kwenda shilingi bilioni 11.5. Lakini katika ubunifu wa extension service tumechagua mikoa mitatu ambayo itakuwa ni kielelezo. Tutafanya juhudi nchi nzima, lakini katika mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu tutaweka nguvu za aina yake kuonyesha aina ya shughuli za ugani zinatakiwa zifanyike vipi. Sasa nimefurahi sana kwamba tuna mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka ambaye naye mwenyewe kila analolishika analishika kwa juhudi kubwa. Amekuja, tumezungumza, kwa hiyo tunajua kwamba shughuli zetu za ugani hapa Dodoma zitaenda vizuri na tunaamini tutafanya hivyo na mkuu wa mkoa wa Singida na mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kigezo cha kuchagua mikoa hii mitatu pamoja na mambo mengine ni kwamba ni mikoa vile vile ambayo inazalisha mazao yanaweza kutengeneza mafuta ya kula, hasa alizeti, lakini kuna karanga vile vile na kuna pamba. Kwa hiyo nguvu hizi za shughuli za ugani katika mikoa hii itasaidia sana kuongeza uzalishaji wa mafuta. Kwa huo ni ubunifu mmoja, shughuli za ugani nchi nzima na nguvu za aina yake katika mikoa mitatu ya Dodoma, Singida na Simiyu. Ubunifu wa pili, tunaanza kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba tunazalisha alizeti za kutosha tuweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula hapa nchini. Haina maana kwamba tutakapozalisha mafuta ya kutosha hatuta import, lakini basi kama alivyosema mkuu wa mkoa, kama mafuta ya alizeti ni ghali sana, mengine yatauzwa nje wakati tunaagiza mengine kutoka nje. Kwa hiyo net impact kwenye balance of payment itakuwa sifuri. Kwa hiyo hicho ambacho atafanya waziri mkuu kule Singida tarehe 13 itakuwa ni kuanzisha kampeni ya wakulima wakubwa AMCOS na wakulima wote nchi nzima, sio mikoa mitatu tu, kwa nchi nzima wanataka kulima alizeti. Tutawafungamanisha na ambao wanazalisha mafuta ya alizeti wapate mkataba waweze kuuza. Tutahakikisha wanapata mbegu za kutosha kwa ajili ya shughuli za alizeti. Kwa hiyo tumezungumza hapa na tumewasikiliza sana wataalamu walioletwa na mkuu wa mkoa, changamoto zipi tuanze kuzishughulikia, tufanye uratibu kiasi gani ili kwamba hizi juhudi kweli zianze kuzaa matunda. Jana nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Iringa, tumezungumza mambo hayo hayo. Leo tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Dodoma na tumepata mawazo mazuri sana ya namna ya kwenda mbele katika shughuli hizi. Kwa kweli tumefurahi sana. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kuja kututembelea asubuhi hapa wizarani. Madhali huko Dodoma tutaonana mara nyingi sana, na tuna matumaini makubwa sana kwamba huu ubunifu aina mbili wa kuboresha shughuli za ugani extension services kwa mazao yote Tanzania nzima na hasa kwa mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu, Tutaenda kufanikisha vizuri sana. Lakini ubunifu wa pili wa kuongeza uzalishaji wa mafuta kupitia alizeti na mazao mengine kwa juhudi kubwa zaidi kwa kampeni ya kitaifa utaenda kuzaa matunda tunapokuwa na wakuu wa mkoa kama Mheshimiwa Anthony Mtaka na timu yake ya wataalamu wazuri sana.